KASACO TV, we make it happen.
Oi, siku hizi wanatujua. Naitwa official Roycan _255. Afu zingatia hili. Siku zote ukimwona kichaa mtaani, jua na ndugu yake ambaye yupo mjini. Official Roycan _255 ndio jina langu. Hii hapa KASACO TV. Eh bana, kwa idhini tena na mamlaka ya ndugu yetu Tolo Pro ametualika sasa hivi nini namna gani vipi? Kuna bonge moja ya goma ambao wauni waliamua kuchafua hapo kati. Wamefanya collaboration fulani hivi ambayo ni noma, ni kizazi kali vibaya mno, ambayo amekabidhiwa sasa director Tolo aje kumaliza hapo kati. And now hivi tunavyoongea wapo location wanafanya kwao kama KASACO bodi na umma ambayo mmeamua kutuamini na kutupa hii nafasi ya kuwawakilisha twenzetu, tukaone nini ambacho Tolo amekuja ukifanya kipande hichi. Nitakuonesha kila kitakacho happen hapa. Yo yo, let go baby. Ya bana, ndo tunaingia sasa site kwenyewe ambapo mwanetu anaitwa anaua. Unajua wamekutana watu kibao sana ambao haikutarajia kwamba wanaweza kukutana hapa, lakini kuna tukio ambalo imebidi ili wakutanishe tu, hamna namna, tunzetu. Twende kazi. Yo.
Sheri, tunakuwa Sheri. Sheri ashakuwa superstar Sheri. Sheri ashakuwa superstar Sheri.
Bana, kama kaa
Wetu wateja wetu, tafadhali sababu kajitokea hapa. Alikuwa amepita hapa kidogo, alikuwa amepita mtu mmoja hapa, alikuwa shetani alipita hapa. Alimwambia shetani aende. Niko na Isa Mnyama. Isa Mnyama, huyo
Isa. Shughuli imeanza. Tuliambiwa shughuli inaanza mapema, mbona mpaka sasa hivi?
Umeona mzee wangu?
Zua kuna interview.
Sasa kwa hiyo unatupangia.
Kwa hiyo msanii wangu brother. Labda kidogo msanii wangu naona
Ah!
Sio nani wabaya lakini. Hiyo ni taarifa.
Sasa ona, si huku hatukuja kufanya interview, hatukuja kufanya interview huku.
Ni taarifa tu, nakupa taarifa. Nimekuelekeza, sitaki kuona, nimekuelekeza.
Au sio?
Zua kuna interview.
Au sio?
Kama tunaonekana kwenye kamera fresh lakini kuhojiwa interview nimekuelekeza tu mzee.
Na unajua tatizo ni kwamba hii inaweza isiende kwa Zuku na hii ambayo iko hapa.
Nitashukuru kwa hilo. Mimi kionekana kule kupiga copyright utaumia bure. Napenda na kweli. Usidanganye. Na kuonesha tu nakwambia.
Kisa nini sasa?
Sijui kisa.
Au
Sababu wewe unaenda kwenye mikakati tofauti na kwangu. Mimi ndo nakwambia fanya naye interview, nisipokuambia usifanye usifanye.
kwa hiyo unatupangia.
Asikupangii wewe, unaweza kupanga vya kwako. Kama kuna wasanii wako utafanya nao nitafanya, lakini wa kwangu hapana.
Au sio?
Sikupangii. Hata na wewe ungekuwa kwangu,
Yuko wapi?
Labda pengine yeye anataka.
hata na wewe ungekuwa kwangu usingefanya.
Labda pengine yeye anataka, anahitaji interview.
Nani anahitaji?
Yesu.
Anahitaji nini?
Yeye sasa binafsi yake bana, mimi nataka.
Mkataba wangu na yeye haupo kufanya interview.
Ndio tuelewe sasa. Kuna ile binafsi ya mtu.
Yaani mkataba wangu yeye hayupo kufanya interview.
Ngoja tujaribu, kama atakubali tunafanya naye, akikataa basi ya.
Akikataa basi.
Maumivu ambayo Pata mimi sitojali.
Hamna noma.
Lakini Zuu akifanya interview
Yaani unajua kuna ile hatutomvuta.
Hatutomvuta.
Hapa taarifa, mimi ni taarifa tu.
Kuna ile
Sasa mengine anawahusu nyie. Hiyo ni taarifa.
Au sio? Basi asante.
Kama nyinyi ndio hatufanyie.
Asante kwa taarifa.
Kama
Asante.
Tunaishi
Tunaishi. Oya.
Oya.
Nini kinaendelea mpaka dakika hii?
Hamna chochote.
Oya, tumezuiwa kufanya interview na Zuu.
Sielewi kwa nini.
Wewe unaonaje kwanza hii ni nini kitaalamu?
Zuu ndo maamuzi babu. Zuu ndo anatakiwa kuamua anafanya sifanye. Au sio bana? Issue unasikia? Issue iko hivi. Yaani swala mimi kuwa na bifu na Alex, sawa? Isije kaniambukiza mimi na au sio, nielewa? Yaani swala mimi na tuna bifu. Sawa? Haimuhusu huyu hapa. Kwa hiyo mimi nikiamua kuwa na huyu hapa hawezi kukataza, au sio bana?
Haiwezekani.
Hakiwezekani. Kwa hiyo Zuu ndo anaamua anafanya msifanye.
Amekataa.
Kama ini.
Kama vipi kana Zuu? Kama vipi Zuu akiamua wewe chukua mazingira tuendelee.
Twende kwa Dogo Zuu. Dogo Zuu. Njoo kwanza. Dogo Zuu. Nini kinaendelea mwanangu? Eti. Dogo Zuu. Dogo Zuu kagoma kuongea. Si mnajua Dogo Zuu hawezi kuishi bila nyago. Kwa kagoma kuongea chochote. Dogo Zuu. Ni kweli huwezi kuishi bila nyago? Kauli ishatoka kwa bosi. Bana, hapa ndo hali halisi ambayo inaendelea location. Tunaishi licha kwamba DJ anazingua anapiga muziki. DJ! Inakuwaje?
Safi kama kawa.
Kama kawa? Mpost kwanza. Hapo watu wanashuti, unapiga muziki mbona?
As kawaida tupo tuna enjoy hapa mambo kama hayo, maisha yanaenda tu.
Kawaida. Kwa hiyo ikifika stage kwamba muziki inabidi uzimwe, utazima kama kawa.
Haina shida, tunazima kama kawa.
Au si?
Yes.
Tuna show love kama kawaida. Kuna damu hapa.
Sio level, unajua hapa ni bar, kila mtu na starehe zake. Kwa hiyo kuna mtu amekuja ametumia vya kwake hapa, anajua mwenyewe.
Au si?
Kila mtu na starehe zake hapa, tupo bar.
Unyama. Unahisi ni kwa nini wamepachagua hapa ndio hiyo sehemu ambayo watakuja kushutia?
Katika mazingira haya mimi nadhani kwamba hamna baa kubwa kama Yero Masai Pub, kwa sababu hii hapa ndo baa kubwa ambayo ipo katika haya mazingira. Hamna kabisa baa nyingine kubwa kama Yero Masai Pub.
Au sio? Mimi nitakucheki mida, tuendelee na burudani yetu. Ama nini? Tunakuja, nakuja kwako. Yeah, kama kawaida mavitu yanazidi kuteremka. Seti zinaendelea kupangika kama kaa. Tunaendelea kushoot, tutakujuza kila kitakacho happen kipande hichi, mlishakuahidi. Kwa kaa kwa kutulia. Ama nini? Tolo. Mbona hichi?
Na Hichi ni mojawapo ya location ambazo tulioiandaa siku ya leo.
Mbona hichi?
Yeah.
Mpaka sasa hivi changamoto gani mmekutana nazo mpaka dakika hii?
Mpaka sasa hivi yani sielewi nafanya kitu gani kwa sababu ya makelele. Mimi ni mbovu sana wa makelele.
Yeah.
Yana.
Okay.
Yeah.
Mlitarajiwa kuanza saa ngapi mpaka sasa hivi nini kimekosekana mpaka mwe hamjaanza?
Sasa hivi saa 8, nitegemea kuanza saa 3 asubuhi. Lakini kwa sababu ya usumbufu wa makelele na hapa ni baa, tunapata changamoto sana mpaka sasa hivi ni saa 8 sijaanza. Kila ninaposeti mambo yangu wanakuja wateja, inabidi kwanza mimi nitulie.
Hakuna wasanii ambao wamekuja nje ya muda?
Ni kweli wapo, lakini siwezi kuwataja, wapo ya.
Okay.
Yeah.
Kwa mimi bado nitaendelea kuwa na wewe, tuendelee kuishi ama vipi? Kama kawaida. Yeah. I promise you nakuonyesha kila kitakacho happen kipande hichi. So mbona kuna nyago yule pale? Nyago yule pale amekataa usifanye interview na Dogo Zuu. Yule pale.
Kidogo kidogo eh. Lakini kwa watu sana hatukunywaji. Kama kuna kosa kule mnaweza mkakatali pesa.
Eh bana, vibe la kukata na shoka, vibe linaendelea kama kawaida. Official Roycan_255 ndio jina langu. Niliahidi kukuonesha kila kitakachoendelea kipande hichi, na hili ndio vibe lenyewe ambalo linaendelea hapa, ama nene?
Sawa. Sio vizuri. Mwagia pombe macho. Kama mko shoot. Naomba hao wawili. Sijaongea mabaya sawa. Wacha pombe zao.
Eh?
Hapo pombe zao.
Ah, tujazimwaga.
Na kama hivi. Samahani. Unaona hivi.
Tunaomba mtusamee, tunaomba mtusamee.
Ona bro, unaona bro samahani. Unaona wawili. Ongea nao, ongea nao.
Ndugu zangu wale. Ndugu zangu wale sale wandogo chane.
Nasema hivi, ongea nao.
Wale wandogo chane.
Imehappen. Hivi vitu havikosekani kwenye location yoyote. Tuna experience hivi vitu sana tu.
Chamalizana.
Shida ilikuwa ni nini?
Walikuwa wasumbuka sijui walimwagiwa pombe sijui na nini. Nikamwambia haina shida. Walimwaga pombe za bei gani? Sijui walimwaga pombe sijui za 15,000, nikawapa 15,000. Sema haina shida, kwa hiyo jisikieni amani.
Wenyewe hapo tuendelee na vibe letu kama kawaida.
Tukamalizana hivyo. Yeah. Mimi ndo manager bwana, lazima tupambane kwa kazi yetu.
Au si? Meneja
Yeah.
40. Tunapambana mzee wangu.
Tunapambana, tupambane kabisa kwa ajili ya kazi.
Bana, kama kawaida kakawa vibe linaendelea kama tulivyotarajia. Hili hapa ndo lile vibe la hapa baba, hapa baba, hapa baba. Twende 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 twende. Ah. Moshi. Yeah. Hivi.
Wape. Wewe,
Una vibe sana mama.
Vibe kama zote.
Inatokana nini hiyo vibe?
Inatokana na sherehe ya leo. Niseme shooting ya leo. Chogo, chogo.
Sema chochote basi.
Alisema amejitahidi.
Au si?
Ya, amejitahidi. Ona Rick Tokose vile hiyo.
Eric ni kama kalewa kweli huyu kijana we. Yeah. Twende. Bana, vibe kama lote, vibe linaendelea kipande hichi, asikwambie mtu bana. Ukihadisiwa bana, kuna namna, kuna uondo utaukosa, lakini ukiwepo eneo la tukio utajua nini kina happen kipande hichi. Nishakusanua, tulia. Huyu hapa ni Tolo Pro sasa, hawa hapa ni wasanii sasa, na hii hapa ni Cloud ambayo ipo nyuma ya hawa wasanii. Hii hapa ni Kasaco TV sasa. Vibe linaendelea kama kawaida.
Hapa. Sote tunakuja si wawili hivi. Right. Tumepiga tumeingiza mimi na yeye sauti. Tukataka tupige sasa zote tukija hivi. Ili tukija sasa hapa tukute jaa la watu ndio tuanze vibe. Vitu kama hivyo.
Sasa lao tungepiga shoti ya pili tukishaweka kitambaa hapa.
Haina noma.
Haina noma. Tusubiri kidogo kitambaa kije au vipi? Ai sister mwenyewe anakusema. Kabadili. Kabadili.
Comment yako mpaka hapa tulipofikia bwana.
Kiukweli mimi sijapenda, sijaona, sijafanya bado. Sijafanya kabisa, bado niko zero kabisa.
Shida nini yani?
Na hizi ni maandalizi yako sawa.
Kwa nini?
Nadhani kaandaa kitu changu. Mara ola mziki wenyewe kwanza ni shida. Sawa. Yaani mambo hayaendi kama ninavyotaka mimi yani. Ya kiukweli kabisa. Sio waongo. Sijaridhika bado yani.
Yaani nini kimemiss yani mpaka dakika hii?
Kilichomisi hapa ni hali ya utulivu. Kwa sababu huwezi kushuti pasipokuwa na maandalizi. Mimi ninapoweka maandalizi yangu hivi, kunakuja watu wengine wanakuja kuniharibia. Sio kisa kwa sababu hapa ni baa, kila mtu anafanya kile anachojisikia. Rahisi ni hilo, lakini ningeandaa labda pembeni. Beji gani? Ile pale, kachukua ile pale. Lazima tungeandaa mazingira yetu tofauti na hapa. Tungefanya kile kitu kwa niaba yetu, kile kitu ambacho sisi tunapenda. Lakini kila tunapozalisha kile kitu tunachokipenda sisi, watu wanakuja wanatuharibia. Kama hapa ni baa, nimejaribu kuomba watu kwamba yeyote yule ambaye hata anajua kwa kamera atupishe, watu wanakataa. Watu na mimi nimelipa, na mimi ni mteja, na mimi ni mteja. Unafeli.
Sasa pole sana.
Asante sana babu.
Sema tujaribu kuendelea kutokana na tujaribu ku play part kutokana na situation tulionayo sasa hivi.
Ni kweli itabidi tuvumiliane kwa sababu idea yangu haikuwa hivi. Hapa nimeanza kwenda kinyume na idea. Lakini hakuna jinsi, tupige hivyo hivyo.
Fresh unyama.
Mwingi sana.
Kasaco TV, we make it happen.